Yes, wagwani movie yetu tunaona movie imeanza, wako club wana enjoy kama kawaida, vibe kama lote, bonge moja la movie ambayo imetolewa mwaka 2025. Kama kawaida movie za Kinigeria ni bonge moja la movie, kisa kizuri, mwamba analipiza kisasi, kisa cha kusalitiwa. Kila mwanaume wake mwanaume amekutana naye alikuwa anamsaliti, kwa yake ilikuwa balaa. Sasa ametoka zake club, yuko barabarani anaenjoy, yuko anaendesha gari nini, akatokea mwamba mmoja anakimbia huko huko kwenye barabara tafu, anakula mazoezi hapa na pale, yuko mtaani, imagine fresh. Mara ghafla mwenyewe demu anakula bata fresh kinyamwezi nini, anaendelea kuendesha, mara kamgonga mwamba, mwanaume akadondoka chini, baf, chini pale akalala. Sasa demu akawa ameshock, ana shock ya kabisa, kitu gani kimetokea? Nimegonga nini? Eh? Wakati alikuwa kwenye vibe akatoka zake nje, akawa anatembea taratibu kuja kuangalia kile ambacho amekigonga, kuja kuchungulia bwana taratibu, anakuja kumuona amemgonga mwamba mmoja hivi, ana kifua amejazana vibaya mno, alikuwa anafanya zake jogging nini. Itabidi kana pressure kubwa sana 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 sana, elewe afanye nini. Akaangalia nyuma, akatazama mbele, hii nikimbie au nibaki? Akana wenge hivi mara akataka ingie ndani ya gari akimbie, akasema I no, itabidi aende akamchukue jamaa yeah. Akampeleka hospitalini, wakamwambia wewe lete kibali kutoka polisi, bila hapo hatuwezi kumtibu bila kibali kutoka polisi. So jamaa akawa anagombana kwamba bwana, jamani, msaidieni, huyu atakufa. Unaona hali yake ni mbaya sana sana sana, nisaidieni huyu mpaka nikachukue kibali atapoteza maisha na anatoka damu nyingi. Akamwambia kwenda, si hatuwezi kumtibu mtu ambaye hajatoa kibali. Basi fresh akarudi zake nyumbani, na mwamba alivyorudi nyumbani akampiga bandage, huduma ya kwanza hiyo mwamba ameshapata. Imagine. So yuko anaendelea vizuri yani, hajaenda hospitalini wala nini. Mara akaa anataka kunyanyuka pale, anamsaidia manzi, akamwambia pole sana jamani, pole, unataka kwenda wapi? Akamwambia anataka kwenda bafuni, unaona, nikajisaidia. Akasema basi sawa, naweza nikakusaidia. Akamshika mkono, mwamba amejazana bonge la mkono, kiuno mkono umejaza kiuno nini fresh, sijui imetokea neno wapi kiuno. Basi akamsindikiza bafuni, akaingia. Day ya pili, mshikaji wako sebleni hapo mezani, anataka kula nini. Jamaa kila akijaribu kupeleka mkono kwenye mdomo anashindwa. Akasema fresh. Mwamba demu akafikiria, mbona sasa unashinda kula? Akamwambia mkono unauma. Itabidi akachukua sana, akamwambia basi mimi nitakulisha, lakini katika maisha yangu miaka kadhaa sana imepita sijawahi kumfanyia tukio, sijawahi kufanya tukio la namna hii. Akamwambia poa, naomba nisaidie tu nile angalau nipate nguvu. Basi akawa anamlisha pale, umeona kitu kama hicho, akamlisha kijiko cha kwanza nini, anaona mwamba akawa anakula. Sasa kumbuka huyu jamaa alipata ajali, hajapelekwa polisi, yuko ndani tu hapo na hajapewa taarifa yoyote ile kutoka kituo cha polisi kwamba amepotea au vipi amegongwa, na huku ndugu zake wanamtafuta. Umeona huyu demu kamficha ndani, akamwambia ngoja kwanza pone humu ndani, after then nitampeleka kwao. Lengo moja, huyu manzi alikuwa anaogopa kwamba akimpeleka polisi aidha atafungiwa leseni yake ya gari, umeona, au atafungwa, lazima aende jela. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi. Ishara Mwenyezi Mungu naamini amembless, anaendelea vizuri. Maana yake angefariki jamaa ungekuwa msala mkubwa sana. Fresh jamaa akawa anaendelea kurecover kama kawaida hivyo ambavyo tunamtazama, na kidogo hali yake ilikuwa nzuri mno. Wakawa anaendelea kumuuliza, hivi wewe unaitwa nani? Akaambia da, mimi sikumbuki jina langu. Akaambia my God, ukumbuki jina lako? Akaambia hapana, mimi sikumbuki jina langu. Akaambia I say Mungu wangu hatari. Anyway, lakini kama ukumbuki jina lako, kuna simu yako ambayo imevunjika kioo, naamini ikishapona utakumbuka familia yako na jina lako pia, nitakupeleka huko nyumbani kwenu. Akamwambia basi sawa. Siku nyingine dem akaenda kwa mshikaji akataka kumfulia nguo ili abadilishe tangia zile amepata nazo ajali. Sasa akiwa anamtazama kifua, Mwamba kifua kimekaa. Sasa demu akana amedata na kile kifua cha mshikaji. Akamtazama akanamwambia basi sawa, nitakufulia nguo hizi na nitakuletea nguo zingine ambazo utabadilisha. Akawa sawa, basi poa. Akanamwangalia akasema da, I say. Huyu mwanaume huyu hatari sana na kifua kizuri. Kwa demu akaanza kumtamani mwanaume. Akanambia wow. I say Mungu wangu. Hapa si huyu ndo mwanaume? Ile frame ambayo alimbandika mume wake ambaye alimsaliti akatabidi aitoe. Akamwambia da, huyu hapa itabidi nipambane naye, lazima nimrejeshe. Kwa akaanza kumuingiza kwenye hisia zake. Namna tu jinsi alivyomuona mwili wake. So akarudi tena, mbona una shida gani? Mbona umebaki hapa? Akamwambia hamna shida. Akamwambia kweli? Niko serious, hamna shida yoyote. Basi itabidi atoke yani. Akaenda zake nje. Mwamba akawa anashangaa, huu vipi? Unaona? Amepata changamoto gani? Basi siku nyingine mwamba ametulia zake mezani pale nini. Mchumba akatoka huko. Itabidi amletee gongo, yani ili asipate tabu kutembea. Basi fresh akamwambia nimekuletea zawadi na mguu mwingine huu hapa. Watatu akamwambia nashukuru bwana. Huu utanipa afadhali kidogo katika movement za hapa na pale. Akamwambia usijali, haina shida. Na hivyo dawa hizo zitumie nini fresh, naamini utapona. Akamwambia basi poa, na akamuuliza kwamba je, umeenda polisi kutoa taarifa ili ndugu zangu wasipate tabu kunitafuta? Akamwambia nimeenda kutoa taarifa. Akamwambia vipi na simu yangu? Akamwambia simu yako iko kwa fundi. Akamwambia basi sawa, haina shida. Unaona, nataka kujua tu kama familia yangu ikoje na wasiwasi kiasi gani. Akamwambia basi usijali, simu yako ikipona kwa fundi naamini utawapigia simu ndugu zako watakuja kukuchukua na naamini utapona tu haraka. Akamwambia basi sawa, nashukuru sana kwa msaada wako, unaona, nakushukuru vibaya mno. Akamwambia lipi? Akamwambia nashukuru mno. Kaa anaendelea kupiga stori za hapa na pale, unaona, huku wanapiga story yani wana enjoy. Sasa demu akawa anamuuliza kwamba hivi umeoa? Akamwambia hamna. Akamwambia anyway, sitaki kuuliza hilo swali. Akamwambia kwa nini umeniuliza swali? Akamwambia hamna, anyway, nitakuuliza siku nyingine, nitajua kila kitu ambacho kinaendelea. Akasema okay, poa, haina shida, mimi nipo hapa. Akamwambia poa. Akawa anaagana pale. Mwamba akabaki zake hapo, akamwambia da, sasa huyu jamaa huyu manzi nashukuru sana, lakini ameniletea hili gongo, nitaenjoy nalo, litanisaidia. Sasa siku nyingine mazoea akawa yanaendelea na mwamba kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kurecover, yani kupona taratibu taratibu. Sasa akawa anapata tabu yani kufanya kitu, akamgusa mkono. Aka anamzunguka kwa nyuma, si unajua ana mguu mbovu, ili kwenda akachukua kuzima ile nani switch, awasha na kuzima, akawa amemkumbatia. Sasa bebi mwenyewe akawa amebaki kwenye romantic na shangaa kwamba da, mwamba amenikumbatia. Na unakumbuka huyo dem amesalitiwa na mume wake kwa kipindi kirefu, kwa alikuwa zoa zoa, ndio maana alikuwa anaenda club anafanya vya ananunua wanaume fresh, lakini sasa hizi wako mezani ndo anakaa anapiga story kama kawaida. Sasa dem itabidi aende chumbani kwake, akasema haiwezekani. Mwamba awe analala kwenye kochi, hamna kitu kama hicho, itabidi awe analala huku chumbani. Akamwambia fresh. Katika anatandika tandika kitanda nini pale, unaona, kamaliza zake kutandika kitanda, mwamba akaa anaingia taratibu taratibu kwenye chumba cha jamaa sister. Afika zake pale anakongoja taratibu, unaona. Na ukumbuke huyu sister bwana tayari ameanza kufall in love kwa huyu jamaa. Sasa akaa anamwangalia, anaona da, sawa, we utaendelea kukaa kwenye chumba changu. Akamwambia sasa wewe utakuwa unakaa wapi? Akamwambia hamna, mimi nitakuwa nakaa nje kwa sababu wewe ni mgonjwa alafu ni mgeni wangu, itabidi nikujali, unaona. Akasema kweli? Akamwambia yeye kweli, wewe endelea kuenjoy hapa. Akamwambia basi sawa, haina shida. Akamwambia wewe kuwa comfortable kabisa, yani jiamini, mimi wewe ni mgonjwa wangu, itabidi urecover mapema, ulale sehemu nzuri, mimi nitakuwa nalala zangu sebleni pale, haina shida wala nini. Akamwambia okay. Mwamba akawa anashangaa, huu ni upendo wa namna gani? Akasema nashukuru bwana, hapo amenunuliwa gongo na amekuja kuachiwa tena kitanda. Sasa day nyingine bwana, wamekaa zao pale sebleni wanaendelea kupiga story, unaona, huku wanakula. Demo akawa anamwangalia mshikaji akanambia, Nakukumbusha mara nyingine tena, vipi polisi wanasemaje kuhusiana na taarifa zangu? Akamwambia polisi bwana, nilifuatilia wale wananiambia tunabandika mabango mtaani ili kuwagundua tu huyu mshikaji ambaye yupo kama amepotea. Akamwambia nahisi mabango mbeleni wamebandika sana ili kwa ajili ya kuwafahamisha ndugu zako, ila simu bado haijapona. Akamwambia basi sawa, jitahidi kwa namna yoyote ile ili ndugu zangu wapate taarifa kwamba niko mahali hapa. Akamwambia usijali, haina shida, naamini tu itakuwa sawa. Basi poa, mwamba itabidi akubali, lakini lengo huyu mwanamke hajatoa taarifa polisi wala simu hajaitengeneza. Lengo lake tu kwa sababu huyu jamaa amepoteza kumbukumbu kichwani, anataka abaki naye pale nyumbani kama mume wake, kwa sababu tayari ameanza kumpenda. Umeona? Sasa bwana, wakaingia kwenye love sasa, immediate hapo mahaba yakawa yanaendelea, wakaenjoy, maana yake kila kitu hapo tayari kimeshafanikishwa, wanaendelea kuenjoy kama kawaida, wamekaa sebleni wanapiga story nini. Bebi amebebika vibaya mno, yuko pale mezani anapoa kinoma noma, wanaangalia TV, mambo yanaendelea kama kawaida. Lakini huyu mwamba huko kwao wanaendelea kumtafuta, na demu wake alikuwa anaishi Uingereza. Anaendelea kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii, anahangaika pia kokote kule, lakini mshikaji bado amepoa humu ndani, na huyu mwanamke matukio yote ambayo yanaendelea mtaani huko anayajua, lakini ameamua kupotezea kwamba bwana huyu hapa itabidi akae humu ndani kwa sababu mimi nilishasalitiwa, huyu atakuwa ni mume wangu. Sasa siku moja amekaa bedi bwana, akaa anatafuta tafuta kwenye madraw, mara akaikuta simu yake kwenye draw, akainyanyua, akamwambia hii mbona kama naona simu yangu lakini aliniambia kwamba iko kwa fundi, why iko hapa? Unaona, katika hali ya ule mshangao, anatazama, akawasha, akamuona mke wake pamoja na picha yake pale. Akasema huyu vipi, huyu si simu yangu? Mara ghafla mchumba mwenyewe akafika ghafla, akamuona mtu ameshika simu yake, akamwambia baby, hii si simu yangu. Akamwambia kweli, I'm sorry bwana. Si uliniambia kwamba umepeleka kwa fundi? Akamwambia kweli, lakini bwana I'm sorry. Akamwambia kwa maana ulikuwa unanidanganya. Akamwambia unanidanganya? Akamwambia ulikuwa unanidanganya. Hata hivyo taarifa kutoka polisi maanake hazijapelekwa polisi. Akamwambia hamna bwana, unaona taarifa zimepelekwa, umeona, lakini sorry bwana, naona sikukupa taarifa kitu kama hicho. Akamwambia basi sawa, lakini baby I'm sorry, usiondoke nini na nini. Mwanaume akawa anataka kuondoka, akamwambia sorry, akamwambia niache kwa sababu wewe ni muongo. Unaona ndugu zangu, mimi kule familia yangu wananitafuta, kwa nini mpaka leo hii unipi mrejesho kuhusiana na familia? Akamwambia sorry bwana, mimi nakupenda, unaona kila kitu tumefanya, ndio maana nimeamua kufanya hivi. Akamwambia hata kama unanipenda, lakini wangejua ndugu zangu, na nimekwambia nilikuwa na familia yangu, kwa nini mpaka sasa hivi? Akamwambia mimi nakupenda, nilikuwa sitaki kukupoteza. Akamwambia bwana, sio tatizo hili, lakini ungetoa taarifa kwa familia yangu. Akamwambia mimi nilikuwa naogopa kwamba utaondoka mazima ukaenda kwenye familia yako, mimi ungeniacha. Unaona, akamwambia haiwezekani, itabidi utoe taarifa polisi ili mimi wanitafute nijue ndugu yangu. Wewe ukiendelea kuwa una furaha na mimi hapa, lakini kama ukijua kule familia yangu mimi inazidi kuumia, kuteseka juu yangu. Akamwambia hapana, na uendi kokote, mimi nakupenda, unaona, sitaki kukupoteza kama ambavyo nilivyokumpoteza mwanaume wangu. Akamwambia hapana, mimi naondoka bwana, naondoka, sitaki na sitorudia tena hapa kuja. Mara akampiga mgongo, mwanaume akaanguka pale chini, akawa amezimia, akawa anajiuliza aisee, ndio mwisho wetu wa filamu hii ya Kinigeria.